وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tatma'innul qulub. अल्लाह के याद करने से दिलों को इत्मीनान नसीब होता है। Wala tuzungumze Kihindi ndio tutaelewa. Uko tayari inshallah?
Insha Allah.
Ha?
Insha Allah.
Sasa ukienda katika istighfar, ukienda katika salatu ala nabi, ukienda katika dua, bahari hizo Sheikh. Wajua lengo la kuletwa wanadamu hapa liwahidullah, basi ili wampokeshe nani? Allah. Na hizi maisha ya suna, haya maisha ya suna yote kwa ujumla tauhidi tu, na unajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa eh? Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu ni muishi namna hiyo. Lakini sasa hii tauhidi, elimu ya tauhidi imefinywa leo. Wenyewe wanaotaka tauhidi utasikia tauhidul uluhiyya, rububiyya, al-asma wa sifat. Basi. Lakini wameshindwa kuelewa kwamba kuna tauhidi inaitwa tauhidu sunna. Tauhidi sunna, sisi tumpate mmoja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali. Umeelewa macho yangu eh? Naam. Sasa hii tauhidi nayo imebanwa huku huku juu katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kumbe tauhidi kiujumla iko kama mnyororo hivi, au tuseme ile chain inaungana hivi. Sawa masharangu? Kama vile chain. Kwa hiyo kwanza kabisa tauhidi inaanzia kwenye nini? Inaanzia wapi mashekhe? Semeni basi. Inaanzia kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha hii maana yake inaitwa iqraru al-ubudiyya. Inaitwa nini?
Iqraru al-ubudiyya.
Iqraru al-ubudiyya, yani wewe umekiri ule uungu wa Mwenyezi Mungu umeukubali, na wewe kwamba mja umejikubalisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umemthibitisha yeye peke yake, na umevikanusha vyote visivyokuwa yeye, mpaka wewe mwenyewe umejikanusha, mimi si lolote si chochote. Ndio hiyo la, hiyo panga hilo la, na lenyewe limekaa hivi. Zote umevikanusha, umemthibitisha mmoja tu, illa Allah. Sawa eh? Hiyo inaitwa iqrarul ubudiyya. Sawa shehe? Baada hapo sasa kusema Muhammadur Rasulullah, inakwenda pamoja hiyo. Hiyo inaitwa tariqatul ubudiyya, ndio njia sasa. Kile ulichokikiri kile njia yake ni Muhammad. Ukipekesura kidogo tu basi ushakwenda mabondeni, si huko huko au huko huko. Hapa sira sura saira inaitwa tariqatul ubudiyya.
Sarira.
Baada ya hapo sasa wewe ndani si umekiri na nje si unataka udhihirishe, utadhihirisha kupitia njia gani? As-sala. Hii swala inaitwa idharul ubudiyya, udhihirishe sasa. Kwa nyumbani na swala zako, msikitini na swala zako, kwa safarini na swala zako, kwenye ndege na swala zako, unasikia kwenye meli na swala namna hiyo. Idharul ubudiyya, usifike. Hao wanajifanya maofisa ofisa, akiingia ofisini mwingine hata ile kofia ile anaitia mfukoni huku eti asijulikane kama yeye Muislamu. Asijulikane kwa nini? Kofia yake anaitia matakoni. Sio kofia pale, ndio Uislamu wenyewe unautia matakoni. Una Uislamu wewe. Dhihirisha Uislamu wako. Unaelewa maisha yangu eh? Baada hapo kuna kitu kinaitwa maarifatul ubudiyya. Hapo ndio katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ya kwanza, tauhidi kamili hiyo. Tauhidi na risala. Sawa eh? Hapo kuna kitu kinaitwa idharul ubudiyya, ndio sifa ya pili, swala. Tumeelewa maisha yangu? Sifa ya tatu ilmu na dhikri. Ilmu inaitwa maarifatul ubudiyya, kujua sasa. Na tukisema ilmu ile yenye uhusiano na mambo maswali matatu ya kaburini, hiyo ndio ilmu. Tunabakia zote fani tu hizi. Marabuka, man nabiyuka, ma dinuka, kumtambua Mwenyezi Mungu, mtume wake na kujua dini yako, hiyo ndio inaitwa ilmu. Tunabakia zote fani. Huyu injinia hiki, huyu injinia kile, injinia hivi, na bibi yangu injinia wa vyungu kule anatengeneza, yote fani hizi.
Kama wale walikuwa wanatengeneza vyungu na mitungi na wanatengeneza hivyo. Tumo mashehe wangu eh? Alafu kuna kitu kinaitwa taqwiyatul ubudiyya, is ubudiyako pukhto gikelie. Hii ubudiyya ikuipa nguvu, kuipa power. Hiyo kwa njia ya dhikri. Bila dhikri ibada yako itakuwa pus pus, wanasema hivi. Kuipa power, na Mwenyezi Mungu anataka sisi tufanye ibada mpaka tufike pale antabudallaha kannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona. Ukishindwa basi yeye ananiona angalau. Njia nyingine ya tatu ya ibada hakuna hapo, ukifanya wewe yako mwenyewe hiyo. Sasa iko njia ya dhikri. Kimdhukuru kwa wingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapata hiyo sifa al-ihsan. Kwa hiyo inaitwa taqwiyatu al-ubudiyya. Hii ubudiyya kuipa power, kuipa nguvu kwa dhikri. Ilmu na ilmu dhikri, ilmu maarifa. Dhikri quwwa, quwwatu fi du'a, quwwatu fi al-a'mal, kupitia dhikri. Sawa eh? Tumemaliza hapo. Sasa hii ubudiyya hii kuna kitu inaitwa hifadhatul ubudiyya, kuhifadhi sasa hii ubudiyya yako kuhifadhi kwa njia ya ikramu. Au ndio wangu? Kwa sifa ya nne hifadhatul ubudiyya. Hiyo ndio hiyo mlolongo mni wa tauhid hiyo. Wewe umeng'ang'ania pale pale. Hifadhatul ubudiyya basi umemaliza hapa, mbona kuna habari huku? Maarifa hifadhatul ubudiyya, kuhifadhi. Sasa hii kuhifadhi utahifadhi vipi? Kwa kutengeneza akhlaki zako. Muamala wako mzuri, muashara wako mzuri. Bila kuwa na akhlaki nzuri, muamala mzuri, muashara mzuri, hivi vyote hivi maskini vinaweza kwenda kwa wengine. Tunaelewa mashabangu eh? Hadithi mashuhuri. Baada hapo kuna kitu kinaitwa kubuliyatul ubudiyya. Hii ubudiyya hii ili ikubalike kwa Mwenyezi Mungu. Sifa tano, ikhlas. Sawa mashabangu eh? Ikhlas. Na malengo na makusudio ya ikhlas ni vitu vitatu. Tahawilu jamii al-aadati ila al-ibadat. Ya mambo hayo. Zile ada zote kuzigeuza ziwe ibada. Unaweza kuwa na ada nzuri. Mimi hapa nasoma napiga kelele sasa hivi hapa. Na nyinyi mnasikiliza. Sasa nikifanya nini kama ndo nasema na nyinyi kama mnasikiliza bila kuweka nia kwamba haya tunafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, tutakuwa tuna ada nzuri ya kusikiliza sikiliza. Ni ada. Na sababu utapata, lakini haiwezi kuwa ibada. Kianzuruni hapa napiga kelele kila siku kuhusu wagonjwa mahospitali. Jamani wagonjwa wagonjwa. Tuwasaidie tuwasaidie. Makanisani vile wanatoa misa. Tena wana mahospitali katika Tanzania hakuna wenye mahospitali makubwa kama wao Galatia. Au yote wako.
Naam, na mazuri.
Mazuri ya. Kwa hiyo waona wanayofanya wao tutake tusitake ni makubwa zaidi kuliko tunafanya sisi na hatuyawezi. Au mnasema chochote wako? Eh? Sasa Anzuruni akiwa anapiga piga debe wagonjwa na kule wao wanafanya mambo makubwa, yeye anazungumza mambo yake kila wiki hapa, kule yanatumika mabilioni kwa wiki. Sasa kuna tofauti hapo. Ule juhudi inaendelea na huku inaendelea. Hapa isipowekwa nia, sawa tunafanya, lakini tunafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zako ya Allah. Haiwezi kuwa ibada hiyo. Na ada nzuri, utapata thawabu. Na ada nzuri ya kuhangaikia hangaikia wagonjwa kama Wagalatia wao wanafanya hivyo hivyo na nyinyi mnafanya, hiyo ni ada, sio ibada. Ili iwe ibada inabidi ifanyike vipi?
Ikhlas.
Nia. Weke nia katika kila tendo. Umesoma Qur'ani juzi ya kwanza, juzi ya pili, juzi ya tatu, hata mara moja ikakupitilia katika nafsi yako kwamba mi haya ninayofanya na hii Qur'ani nasoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Isipokupitia hiyo hata mara moja, una ada nzuri ya kusoma soma Qur'ani, haiwezi kuwa ibada hiyo. Sio ibada hiyo. Innamal a'malu binniyat.
Binniyat.
Kutana na jamaa Paulo nakwenda maana hospitali hapo. Bwana vipi? Ah, mkubwa kalazwa hapo, naenda kumuona. Paulo anaenda kumwangalia mama yake kwa sababu ni mama yake. Unakutana na Yahya. Yahya vipi? Ah, mama hapo kapinduliwa hapo, naenda kumuona. Wote wanakwenda mahali pamoja. Wote wanaenda kuangalia watu pamoja. Kuna tofauti ya zile rahisi mashabangu? Tena mnaweza kushikana mikono Paulo na wewe au mashabangu? Kwa hiyo ukienda kumwangalia mama kama ni mama, sawa, jambo kubwa sana, hata Paulo anafanya. Lakini haiwezi kuwa ibada. Wakati gani itakuwa ibada? Ukitia nia. Pamoja wewe ni mama, sawa, umama uko pale pale, lakini nafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za nani?
Allah.
Ah, hiyo ishageuka sasa, ishatoka kwenye ada inaingia kwenye nini?
Ibada.
Ikhlas. Tumefeli tena. Je, glasi ya maji unampa mtu. Sema mimi nafanya kwa ajili ya Allah, itakuwa ibada. Kinyume na hivyo itakuwa una ada nzuri ya kufanya fanya kiramu. Kila kitu weka nia. Swali lilikuja.
Mtu kaishi miaka 60, miaka 50, kafanya maasi, anakwenda motoni milele na milele. Huyu kaishi miaka 50, miaka 60, kafanya ibada uzuri, anakwenda peponi milele na milele. Si angekwenda peponi ile miaka 60 ya ibada? Na wewe ungekwenda motoni miaka 60, miaka 60 alofanya maasi, sasa bibi anakwenda milele milele. Naam, kwao kutokana na nia. Huyu alomwasi Mwenyezi Mungu miaka 60 inaonekana hata angeishi umri wote angemwasi Mwenyezi Mungu. Na huyu alikwenda alifanya ibada miaka 60 akafa, inaonekana hata angeishi umri wote angefanya nini? Kwa hiyo kutokana na nia, huyu anakwenda motoni milele na milele, huyu anakwenda peponi milele na milele. Jambo dogo nadhani wewe. Ukifeli kwenye nia nini tu? Ukiwa na nia sahihi, matokeo hayakushughulishi. Unaweza kumwangalia mgonjwa. Ndio time gani za kuja hivi? Kama bora tungekuja hivyo. Maneno chungu mzima. Sasa kama mimi nimefanya kwa ajili ya Allah, yule akinipokea vizuri kwangu sawa, asinipokea uzuri kwangu sasa mimi sikufanya kwa ajili yake, nimefanya kwa ajili ya Allah. Umeelewa macho yangu eh? Lakini usipomweka mbele ya Allah ndio hivyo sasa. Sipiti tena mimi. Nitakwenda kwake kila siku, yeye ni kwangu aje. Mimi ndo nitoe mimi tu, yeye ni hatoi. Mimi mbona nikifiwa yeye haji. Mimi sasa kumbe mnafanyana wenyewe kwa wenyewe, vi Mungu Mungu nyinyi, si mnalipana lipana wenyewe kwa wenyewe. Sababu mnakuwa hamna kitu. Tumeelewa maisha yangu eh? Ikhlas. Kwa hiyo maksudi ya ikhlas tahwil al-ada ila al-ibada, kuzibadilisha ada ziwe nini? Na zitabadilika kwa utaratibu gani?
Ibada. Khuruj fi sabil, khuruj fi sabil.
Ha? Huyu anasema khuruju fi sabilillah, huyu anasema ikhlas. Mimi nasema yeye. Nasema nia masheikh wangu, nia kwa kuweka nia ndio inabadilika kutoka ada kwa nini?
Ibada
Maksudi ya pili ya ikhlas, tahwili al-ma'hud ila al-maqsud. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi mambo mengi mbali mbali kupitia ibada. Mfano amesema man qaraa waqi'a la tafutuhu al-faqatu abada, mtu mwenye kusoma idha waqati al-waqi'a jioni kabla kulala, nyumba hiyo haitoingia ufakiri. Nyumba yenye kusoma idha, wote wanasoma, baba anasoma, watoto wanasoma, mama anasoma. Tena yeye hata wanawake watu katika mambo yao yale bado wanaruhusiwa kusoma, kwa sababu haihesabiki kama anasoma Qur'an, haihesabiki kama anafanya Qur'an, imradi asishike tu Qur'an. Sawa majibu wangu eh? Sasa kuna ahadi hapa, mtu mwenye kusoma idha wakati alwaqi'a njaa haipati, hatopata ufakiri. Sasa hapa wewe ndio umesoma idha wakati alwaqi'a Sizia bin Maulid, tena kwa mkali kweli kweli, nyumba nzima some. Sasa niambie ukweli wako, ndio umesoma kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya mpunga na ugali? Si mpunga wewe sheikh wangu? Sasa shekhe wangu, wewe amali kubwa kama hiyo kweli kaishie kwenye sahani pale, kwenye sinia, kwenye tonge ya ugali, shekhe wangu, ndio umefanya kitu gani? Sasa hii ni mauhudi, imeahidiwa, lakini makusudio sio hayo. Makusudio ni ridwanullah. Makusudio ya kila tendo kupata radhi za nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ikhlasi itutoe kwenye mauhudun, itutie kwenye maksud. Ndio maana kwangu, itutoe kwenye ahadi, tupeleke kwenye makusudio. Mfano, mtu anatoka hapa anakwenda posta, malengo yake na makusudi yake kufika wapi? Posta. Lakini ana imani kwamba ili niende posta, nifike posta lazima nipitie Mnazi Mmoja, sawa? Lakini malengo huko hapa, ana imani kwamba atapita, lengo kule. Mimi nasoma idha wakati wake na imani ugali utakaa sawa, lakini lengo radhi za nani?
za Allah.
Umeelewa? Sasa hapa ikitokea matokeo wake nimeipiga, lakini baada ya kupata biriani nimepata mlenda, haitonishughulisha kwa sababu mimi nilisoma ina yakini kwamba, lakini lengo. Umeelewa maisha wangu eh? Maksudi ya tatu ya ikhlas, tahwil alhawa ila alhuda. Kuna hawa matamanio ya nafsi, matamanio ya mambo ya kheri, itutoe kwenye matamanio itutie katika muongozo, huda, hidayah. Kuna mtu mmoja mashaallah akisimama usiku mwenyewe anaona raha, anaona yani humwambii kitu bila kisimamo cha usiku. Sasa kuna ladha fulani anaihisi, ina maana huyu anasimama kutokana na hiyo ladha hiyo. Kuna hatari hapo, si ajabu kwenda huwa hafanyi kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya hiyo ladha anayohisi. Tumeelewa maisha yangu eh? Sasa ikhlasi ikutoe katika hiyo, ikutie katika huda.
Kwamba mimi jambo hili nalifanya kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, sunna ya Mtume. Nafsi yangu iridhike, isiridhike, ione raha, isione raha, ifurahi, isifurahi, mimi nafanya. Hapo utakuwa katika huda sasa. Huko tena katika matamanio ya nafsi yako. Ndio hata ya madhahibu haya. Shika dhehebu moja. Hii itakutoa katika hawa. Maana unakuta amri imekuja. Mwingine anasema huku kunaonesha upesi. Dhehebu moja inaonyesha jambo lile lile kuna wepesi fulani. Jambo jingine linaonyesha kuna uzito fulani. Sasa wewe kazi yako kuchungulia. Ndio nini? Nini kidogo na kwenda kule. Sasa wewe utakuwa mutabi hawa, utakuwa mwenye kufuata matamanio katika dini yako. Kuna hatari hiyo. Dini yusra au keke dini nyepesi. Wepesi yenyewe ifuate matamanio yako wewe, maana ndio wepesi wenyewe. Ndio wepesi wenyewe uliambiwa. Basi ni makusudi ya ikhlas. Inaitwa qubuliyatul ubudiyya kwa ikhlas. Umeelewa mashaka wangu? Ha? Tumeelewa eh? Mimi nazungumza mwaka wa 30 sijaelewa, lakini Kiboda kaelewa kwa dakika 30. Mimi nazungumza muda miaka mingapi? Sijaelewa. Kibodi yeye kaelewa kwa dakika 30.
Inawezekana kipimo chako cha kuelewa tofauti cha kwangu. Mimi kibaba kimoja, wewe vibaba 100. Kocha au mimi kimoja kimejaa.
Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo kitu cha mwisho kuna kitu inaitwa nashrul ubudiyya. Hiyo ubudiyya yenyewe sasa kuisambaza, kuitangaza, kuieneza ndio khuruji sasa. Hapo ndio ukamilifu wa tauhid. Na hizo ndio sifa sita.
Hawana unachokijua zaidi ya sifa sita, sifa sita tu.
Sifa sita tu, bahari sita hizi shekhi wangu. Sifa sita unaziweza? Ndio la ilaha illa Allah kuna aya.